Mimi naongea kama kijana sawa, na sijafurahikia na mambo yanaendelea Kenya hapa. Kitu ya kwanza, Raila ameenda kuungana kwa mkono, ameenda kushikana na Ruto, anaambia mazungumzo nitakuwa suluhisho. Wamezungumza mangapi hapa Kenya? Juzi kulikuwa na bipartisan talks, eh? Walimaliza kwa wakakuja na hiyo inaitwaje? Wakakuja na NADCO report, NADCO report ikakanyagiwa. Sasa wanasema wanataka kuileta Jumatatu ndio zungumzia, wanazungumza nini tena? Raila amesahau, amemalizwa wazee wake, kumeuliwa kina Moses Kajwang' ameuliwa, kina Msando amekatwa mkono, juzi Ogolla ameuliwa, Jacob Juma aliuliwa kwa kifo cha kuhuzunisha zaidi, na wengine wengi wazee wameuliwa hapa, Wajaluo wengi na wakabila nyingi waliopinga serikali ya Ruto. Na ni huyu mtu mmoja tulimjua kabla ingie, ni mtu wa Moi, na huyo Moi ndo alifinya baba Makende. Nasikitisha mpaka hata jana baba akiongea katika status kuna kitambara kwa mkono, anafuta machozi, anafuta machozi. Hiyo machozi ni ya Moi aliyoteswa na akafinywa, bado anakuja anaongea, anaongea nini sasa hii? Hapo mahali imefika baba, tunamheshimu baba, sawa sawa, tunamheshimu ile vizuri, ameshapigania nchi ya kutosha toka tuko watoto mpaka leo, bado anapigania nchi. Atuachie sasa, si ndio? Wazee imefika na wakati wa vijana. Hapo mahali imefikia mzee, yes, ni baba yetu sawa, si ndio? Lakini asituzungumzie. Tulisema Gen Z ni partyless, eh? Ni tribeless. Naongea kama Mkenya, siongee kama Mjaluo ama Mbaluya. Ni tribeless. Sasa ni partyless, ni tribeless na ni nini?
Hatuna leader.
Na hatuna kiongozi, ni leaderless pia. Baba aliongea kwa manufaa yake. Kama aliongea ile kampeni hiyo huko kwa EU ni sawa, lakini kuhusu Gen Z akae tu kando to fix country mali imefikia.
Ya ende EU.
Mali fika, rais aliingia na kiburi, sio? Akajipiga kifua, akajipiga kifua, kila kitu anataka ipite inapita. Anatumia bunge, anatumia koti inapita. Mali imefika hata juzi watu waliandamana Ijumaa, sio na Alhamisi. Wakapitisha hivyo hivyo, tukarudi Jumanne, ndio hiyo koti kidogo tu ikaguswa, akaanza kujikojolea Ruto, mali imefika. Sasa tunasema mali imefika tu, baba kae kando, achana na vijana wapambane na mzee. Amejipiga kifua kutosha siku zote na siku nyingi sana. Hiyo kifua yake acha tu irudi nyuma. Hajawahi kuwa na reverse gear. Ruto hajawahi kuwa na reverse gear katika maamuzi yake. Na wakati huu mara ya kwanza kwanzia Ruto anze siasa, mara ya kwanza kwanzia Ruto anze siasa ndo amerudi nyuma mara ya kwanza juzi amerudi nyuma akakataa kusaini. Nasikia na kujifanya hata hajarudi. Kwa sababu gani? Anasema amerudi nyuma wakati kuna vijana bado wanashikwa, kuna vijana mpaka sasa hii wako kotini kwa sababu ile maandamano. Alafu anasema anataka kuongea nini? Kabla mazungumzo yaanze, wale vijana walishikwa kwa maandamano waachiliwe.
Yes.
Wale wauaji, wale polisi wameua watu zaidi ya 75. Kalonzo alisema jana watu wameuliwa zaidi ya 75. Githurai ilikuwa ni massacre, Ruto anasema ni mtu mmoja. Hao polisi walioua waende wakawashike kwanza. Polisi walioshikwa waletwe kwa board, wapelekwe kotini, waende wakajibu maswali, kwa sababu kuna sheria. Huwezi ua kijana miaka 12 kwa risasi wakati kuna polisi wametrainiwa kushika wahalifu, sio? Washike wahalifu, kama mtu ni mhalifu, kama ni criminal, ashikwe, apelekwe akafunguliwe mashtaka, kwa sababu kitu ninachokijua mimi kama Mkenya mpaka sasa hivi katika makoti yetu haya manini Mashimo la Tewa pale kuna mashababu wengi Shimo la Tewa, zaidi ya 100 Alshababu wako wamefungwa. Hao Alshababu wameua Wakenya wengi, hao ndio walikuwa wauliwe, sio vijana wa maandamano. Vijana wanaandamana kwa sababu wanapigania haki yao. Hiyo haki yao haijapatikana kwa muda mwingi sana, zaidi ya miaka 40 toka tupate uhuru. Tulisema tunapigania uhuru, wazee wetu walipigania, na wale tunakoloniwa na wazungu, si ndio? Hiyo vitu yote, vita yote imechangiwa na mzungu. Hiyo IMF na World Bank ndio imechangia. Ruto ni nyuma tu, amekuwa kama puppet kwa wazungu, na sisi hatutaki. Tutaenda, amekuwa project kwa wazungu. Na ile vita zetu walipigania, ile vita zetu walipigania miaka mingi sana. Viongozi wengi wakauliwa, viongozi wengi wazee wameuliwa, kina Ojode hatujasahau. Ojode aliuliwa hapa na Joyce Saitoti na ni Ruto. Si ni Ruto, kina Tom Mboya ni wangapi? Wamemaliza vijana, uchunguzi bado unafanywa mpaka leo. Haujawahi isha. Uchunguzi wale vijana bado, wale watu wameuliwa, uchunguzi bado unafanywa mpaka leo, haujawahi isha. Alafu leo ameua tena watu 75 zaidi. Mnaenda kuongea, mnaongea nini tena?
Kando bwana.
Hapa mahali imefikia, hapa mahali imefikia. Hey. Hapa mahali imefikia hii nchi, hapa mahali imefikia hii nchi, hii nchi haihitaji mazungumzo, haihitaji mazungumzo tena. Ruto ameamua kutumia risasi kutafuta suluhu. Hata wanasema, angalia, Mswahili alisema, mkutano mmoja tafadhali, mkutano mmoja. Waswahili wanasema amani haiji bila ncha ya upanga, si ndio? Sisi tulitaka mazungumzo, na kabla ipitishwe tulisema tunataka mazungumzo.
Wa kiasi tafadhali. Wewe ni mzee. Sisi tuliamua tunataka mazungumzo, lakini akakataa kutusikiza. Ilikuwa rahisi, ilikuwa sisaini hiyo bill, zile matoka zilikuwa zinatakana ilikuwa atoe. Ameua vijana zaidi ya 100, tunasema Kalonzo anasema 75. Haijatosha bado hiyo, na bado anashika wengine wanafinywa makende, bado kuna wanafunzi wa university sasa hivi. Hawazai, sidhani kama watazaa tena, kuna wanafunzi wameshikwa wakafinywa. Kuna wengine mpaka sasa tunavyoongea kwa makotini hawajaachiliwa, wanatakana bonde 50,000, wengine 70, kwa sababu kuna kupigania haki yao. Hiyo haki yao wamepigania hawajaipata, na Raila ameenda kusalimiana, hata wanataka waongee, wanaongea nini? Raila aongee kuhusu mambo ya AU, asiongee kuhusu mambo ya Kenya. Ya Kenya amepigania kutosha, tunakubali, tunapenda, lakini hatuache tuendelee mahali alimalizia. Mimi asanteni kwao. Na mingi ya kusema sitamaliza sasa hii.
Tunataka vijana, si nyinyi wazee. Vijana.
Gen Z bwana.
Gen Z.
Kwani umenizaa? Unajua umenizaa? Vijana.